Experience yako kidogo tu kuhusiana na show ambayo umefanya Tabora, mapokezi na kila kitu kuhusiana na Tabora.
Nime experience kwamba watu wa Tabora, yani kama unavyoona asali ile ilivyokuwa tamu, basi na wenyewe wako swadakta kabisa, watamu sio masiara. Yani wamenipa raha ambayo yani nimeenda ku experience kitu kipya kwa sababu sijai kutokea Tabora, sijai kufika pale na kile kilichokuwa kilichonifanya nifike mpaka pale nikawafanyia vitu vyote vile, nime deserve. Umeelewa? Nime deserve, mapokezi yalikuwa makubwa na ni kitu ambacho alinishangaza sana, sikupata muda mrefu sana. Unajua kutembea napo mikoani pia kuna feeling yake ambayo inahitajika tuwafikie mafans ambao wanatupenda lakini hatujawafikia mpaka sasa hivi.
Ulitegemea shangwe kama lile? Maana uliumiza sana stejini.
Wameni surprise, ndio maana mimi nikawa surprise. Na mimi
Kituo kinachofuata ni Iringa, featuring Nay wa Mitego na Christian Bella. Kwa nini hawa vichwa vyako hivi kidogo ndio umeviamua kuviweka wazi kwa sasa hivi?
Kwa bahati mbaya ni Mitego tutakuwa naye kwa sababu kuna ratiba zake pia zimebana, lakini tutakuwa naye show nyingine kwa mkoa mwingine tukaenda, ila Christian Bella tutakuwa naye na vile vile tumejiandaa vizuri kama unavyojua Iringa ni nyumbani. Babangu ametokea huko, sisi ndio wazao huko, I mean asili yetu iko huko na ndugu zetu wengine wote wako huko. Kwa hivyo tunakwenda sehemu ambayo tunaenda kufanya kitu ambacho ni special always, na surprise pia zitakuwa nyingi, na vile vile I'm proud kwa kwenda Iringa this year. Yani unajua kama ndo, yani naona kama yani sijafanya show Iringa muda mrefu. Yani sijafanya show Iringa muda mrefu na nimeamua kabisa kwenda kuwafanyia show kwa sababu ya Unforgettable Alikiba.
King of Bongo Flava, uligusia swala kidogo tu la mapenzi, kama mapenzi yanaumiza hivi na hivi, nataka ushare kidogo experience kama mapenzi kama mfalme wa Bongo Flava, na labda ushaumizwa, ushapitiwa na upepo wa kisulisuli kuhusu mapenzi hapo.
Mapenzi of course, mapenzi yanaumiza. Mapenzi sio kitu cha mchezo mchezo. Haina haja ya kusema kwamba eti umeumizwa kwenye mapenzi afu unakaza eti. Watu watajua tu. Watajua. Yaani mapenzi sijui kwa nini yani. Mimi sitaki kujua bana. Lakini kiukweli mapenzi kavu kweli kweli. Yaani mapenzi hayafai. Yaani mapenzi yani mapenzi yani.
Ushai kuimba nyimbo kuhusiana na mapenzi kwenye ngoma zako? Ushai kuimba nyimbo yote iligusia upande wako wa mapenzi kwenye maisha yako?
Yaani kwamba mimi mwenyewe imenitokea. Yeah, lakini siwezi kusema ni nyimbo gani, lakini kiukweli yani mapenzi bwana, mapenzi hayafai. Mapenzi yani mapenzi kavu kweli kweli.
Sawa, tumalize kwa elimu. Mshikaji wako Haji Manara amesema lazima uperform kwenye siku yake ya harusi. Usipo perform ikitatokea tafariki usigusie kwenye msiba wake. Unaweka ahadi gani na wewe juu ya Haji Manara kwenye harusi yake?
Da. Aliliongea swala akiwa hajielewi kiukweli. Kwanza unajua katika harusi kutokea na vitu kama hivyo, hata ndoa yako yenyewe inakuwa ni itakwenda kimziki mziki tu. Yeye unajua mwalimu wangu wa chuo yule. Yeye tio watu madrasa pale, tupige ubwabwa, tupige na maulid na nini. Mimi mwenyewe nitapiga dufu. Au vipi bwana? Lakini kitaka mambo yake si watu wakaperform na nini, mwa twende ni kidini kama alivyokuwa akinifundisha mimi chuoni, basi apate matokeo yake pale.
Wewe ni miongoni mwa mashabiki wakubwa sana wa Young African, timu ya wananchi. Sasa hivi ina struggle kidogo, hali ya uchumi, Mshindo Msolla akasema Simba. Wewe kama Alikiba msanii, una ushawishi kwa mashabiki na nini, una lipi la kusema kwa hali ya Yanga inavyoendelea, ama una kipi cha kufanya ili Yanga angalau kwenda tarehe 4 msipate aibu ya kupigwa 5 tena na Simba ile Januari 4?
Yaani hapo uliponiuliza swali tu, ulivyoniuliza tu hilo swali nishakuona kabisa wewe Simba. Umeona bwana, yani umeniuliza kinazi kweli kweli yani. Umeona bwana? Sasa mimi ndakuchana kishabiki. Umeelewa bwana? Kwanza kabisa kama ukijua maisha bwana ni kama switch tu ya taa. Ukizima sasa hivi utawasha baadaye, au ukizima lazima utawasha na kuzima. Kwa hiyo itawaka na kuzimika. Kwa hiyo hii mipango wala isikutishe. Haya mambo yapo. Na hii this is football. Na katika kukiwa kuna watu wengi lazima kuwa kuna kitu kitatokea. Labda kuna fitna mmoja ameanzisha, labda kuna nini, migogoro lazima iwepo. Umeelewa? Na kutokuwa na kitu ndio maendeleo muda mwingine. Unakuwa unajifunza jinsi ya kutafuta sasa. Lakini ukiwa nacho unaweza ukajisahau. Umeelewa bwana? Yanga mimi ninachowaomba na nawasihi wachezaji, tufanyieni sisi. Tufanyieni mema sisi. Kama uongozi hawafanyii nyinyi mema, tufanyieni mema sisi. Sisi ndio mashabiki. Yaani mapenzi na nguvu tunayowapa nyinyi. Yaani iwe maradufu na mjua kabisa kwamba sisi tunapenda kweli. Na mpira ukiwa disappoint mashabiki, hata hizo pesa zinaweza kupata. Kwa sababu sisi ndio tunakuja na mnaingiza hela na nini. Kwa hivyo Kama viongozi na uongozi hauwatendei mema, tutendeeni mema sisi mashabiki. Naomba ni mtu mcheze mpira, mjikaze, mlinde aibu yetu, tupambane na tushinde. Haina haja ya kusema kwa sababu tuna migogoro katika timu, tuna nini. Ficheni hivyo vitu kwanza. Tufiche aibu yetu, tutapambana. Na tukichukua kombe hatuwapi.